Mheshimiwa Ichung'wah tuliwashikilia miaka 15 na President Kenyatta. Tukawashikilia miaka 10 na Kibaki. Tukawashikilia miaka ingine 10 na Uhuru. Sasa Mungu ametusaidia tukapata deputy, hata si president, deputy wa huku kwetu anaitwa Kiprofesa Kithure. Sasa raundi hii ni nyinyi mrudishe mkono Mheshimiwa Ichung'wah. Tunasema mshikilie mtoto wetu Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo aache kutusi viongozi, na ndio maana unaona wewe Wamunyoro, wewe ulikosa kiti Mbeere North juu ya hiyo matusi yako, kwa sababu ukifungua hiyo mdomo yako hakuna kitu ingine isipokuwa matusi na uongo mingi. Na sijawahi ona mwanaume ako na uongo kama huyo.
Nyinyi kama watu wa Mt Kenya East, have no doubt when the time comes, we shall all stand together united as the people of Mount Kenya. We shall stand together without a doubt because we know where we want to go. We know for us to realize the shared prosperity that we desire for the people of Mount Kenya and the people of Kenya, we have no choice but to work together. We cannot under any circumstances follow people who want to divide us along the politics of hatred. Because when we listen to our brothers, the only thing they sell is hatred, ethnicity, divisions. Na nimesikia Rais William Ruto akituambia hawa watu wakija hapa ati mambo yao ni matatu. Simulisikia? Wanakuja wanasema Kasongo one term must go. Na mkiwasikiza kweli, mnasikianga wakisema kitu kingine? Agenda waliambiwa, mpango, maendeleo, ati hata nini? Ati hata nini? Hawana nini? Ati hata akili, akili ya maendeleo, akili ya kupanga chama, akili ya kupanga maendeleo ya stima, akili ya kujenga soko, akili ya kujenga barabara hata ya kwenda kwako nyumbani.